Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu wa bajeti, mimi nashauri fedha nyingi zipelekwe kwenye usalama wa ndani ya nchi yetu, kwa maana kwanza ya kuboresha na kuleta mapinduzi makubwa katika jeshi letu la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zilizoendelea si lazima polisi aonekane mtaani. Polisi anataka akae kwenye control room, aangalie mtaa ule ni nini kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaweka kamera kwenye mitaa yetu. Na kuna watu wanasema si vizuri kugombana na watu kwa sababu ukitembea mtaani hakuna kamera inayokumulika. Kwa hiyo unaweza kufanyiwa jambo lolote. Mimi naishauri serikali, ili nchi yetu tuwe na usalama, tuwe na uhakika, ni lazima tuwekeze katika kufunga kamera katika mitaa yote. Na hii ni haki ya wananchi wetu na taifa letu liwe salama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuboresha miundombinu mizuri ya usalama katika ndani ya nchi yetu, lakini vile vile tuboreshe na maisha ya askari wetu. Tuna makao makuu ya polisi hapa. Ukienda mita 200 wanakoishi polisi haiaksi maisha yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwaje kuwajengea polisi wetu apartment kama tulivyofanya katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini katika welfare, maisha wanaoishi polisi wetu katika nyumba zile pale quarters hayaendani na kazi kubwa wanaoifanya ya kutulinda sisi wananchi. Stress kubwa zinawezekana kwa askari wetu kwa sababu hatujawekeza katika makazi yao. Naiomba sana serikali iwekeze katika usalama wa ndani ili taifa letu liwe na uhakika kwanza wa maisha yetu ya ndani. Kufanya hivyo tutaleta uwekezaji, tutafanya biashara hata usiku wa manane kwa sababu tuna usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba jambo hilo liweze kuangaliwa.